Bado unateseka. Nisikilize, hata kama ikikuchanganya utaelewa mbele ya safari. Kama siku ya Sabato unakula chakula cha baridi mpaka tumbo linaumia ukisingizia Sabato, you are under the law. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu.
Maisha yako unatakiwa umuige nani? Wewe unaiga watu. Nimekwazika kabisa leo. Kwa nini? Yaani mzee wa kanisa amenikwaza. Yaani amekukwazaje? Jinsi alivyotoa matangazo, lugha aliyotumia sio sawa. Na nikwambie umuige mzee wa kanisa. Wewe uliambiwa muige Mungu. Ungeniambia Mungu amekukwaza ningekuelewa. Nisikilize vizuri. Tunagombana na wenzetu wa madhehebu mengine katika kubishania wanaposema sisi tuko chini ya sheria, wao wako chini ya neema. Na kuna maana sisi tumekosea, tukaanza kuambia hapana. Tunasema kwamba sisi bado sheria, ninyi ndio mmekosea. Sasa nikwambie, Agano la Kale unaongozwa na sheria, Agano Jipya unaongozwa na Roho kwa kumwiga Mungu. Najua nitakuchanganya ila nitakuelewesha. Wewe mshika Sabato nitazame vizuri. Sabato unaoshika leo sio Sabato iliyoshikwa Agano la Kale. Unanibishia? Eh? Wewe jidai kama unashika Agano la Kale hapa, tutaona kama unaweza kutoboa. Sasa unaambia mchungaji, kwani Agano Jipya Sabato yake ikoje? Agano Jipya Sabato yake tunashika Sabato kwa kuangalia Yesu alishikaje Sabato. Maana hata wakati nafundisha sana na rafiki yangu mmoja mchungaji wa Assemblies of God akaniambia, unafundisha neema ya Mungu ninakuelewa na kukubali, lakini sielewi mtu anayeelewa neema kama wewe alafu anashika Sabato. Sikuelewi. Nikamwambia hutanielewa kwa sababu mimi hapa unavyoniona kiukweli kabisa sishiki Sabato, ila naishi kama Yesu alivyoishi. Sijui kama unaelewa vizuri. Wayahudi ndio wanaoshika Sabato, ila mimi namuiga Yesu. Kwa Yesu kama alipumzika siku ya Sabato, yaani kama Yesu anakula nguruwe, yaani mimi siongozi na kile ambacho si andiko linasema, na mimi naangalia Yesu anasema. Yesu ameishije? Haleluya. Yesu kile alichokifanya ndio na mimi nafanya nini? Nakifanya. Kwa hiyo ukiniambia kwamba naongozwa na sheria, unanikosea. Mimi siongozwi na sheria, mimi naongozwa na Yesu.
Amina.
Kwa nini nabatizwa kwenye maji mengi? Sio sheria, ni kwa sababu Yesu alibatizwa. Kwa hata siku moja sasa anashika sheria. Kwa nini unatoa zaka na sadaka? Yesu ndio maisha yake. Anawaambia mmepaswa kutoa zaka na sadaka, na haya mengine msiache. Ni Yesu. Haleluya. Wewe maisha yako yanaongozwa na nani? Nani unayemuiga? Kama unajiita Mkristo na huishi kama Yesu, wewe ni msanii. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni msanii au ni halisi. Wasanii ni wengi siku hizi. Biblia inasema muigeni, muigeni, muigeni Mungu. Hata hawa vijana ambao wanaingia kwenye uchumba huwa nawaambia ni kweli nimeambiwa kwamba usifungiwe nira na asiyeamini, lakini unajua maana ya neno asiyeamini ni ipi? Maana hata ndani ya dhehebu lako kuna asiyeamini pia. Kuna wasanii wa kutosha. Akigundua pale kuna kama msichana kazuri anakataka, anabeba Biblia kubwa ya vitabu 72, lesoni toleo la walimu. Na anasoma usiku kucha, si ili aelewe, ili kesho achangie watu wamuone, wazazi waanze kusema huyu mvulana mtu wa kiroho sana, msanii.
Subiria akuoe mwingie ndani, kwa sababu usanii hauwezi kukaa muda mrefu, unachuja, anarudia hali yake halisi. Mwisho, na tabu ya siku hizi watoto wetu wengi wamekuwa na dini ya ishara, sijui imetoka wapi. Kila kitu nataka aombe Mungu amfunulie, eti amfunulie kwa ndoto, alafu unakuja kuota kitu ambacho ulikuwa unakiwaza sana, unasingizia kwamba ni mafunuo, kumbe ni mawazo. Rudia tena ndugu yangu pale. Basi mwigeni.
Kwa hiyo mwigeni Mungu, maana nyinyi ni watoto wake wapenzi.
Ndio, Umepewa sababu, maana ninyi ni watoto.
Anatumia lugha tofauti. Hebu sikia akasemaje, sikia hiyo lugha anayotumia.
Mstari wa pili, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Ndio.
Basi yeyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi.
Ndio. Ndio. Naam. Sikia vizuri. Umesikia? Anasema waandishi na Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha nani? Cha Musa. Yaani wana mafundisho, wana ufahamu mzuri. Sasa wakiwaambia kitu, nyie nendeni mkafanye, lakini msiige matendo yao. Kwa nini? Wao ni wazuri kuongea, lakini kutenda. Endelea kidogo, kuna point nataka watu waipate, tuipime na sisi. Je, tupo kwenye hilo kundi au la? Endelea.
Mstari wa 4, wao hufunga mizigo mizito
Wao wanatengeneza mizigo mizito
na kuwatwika watu mabegani mwao,
na kuwatwika watu mabegani mwao.
wasitake wenyewe kugusa
Wao hata kugusa hawataki, hata kwa kidole chao.
kwa kidole chao.
Sikia vizuri, kuna watu wanaweza kukuelekeza vizuri mizigo mizito na kutengenezea mizigo ya wokovu. Nimesema mizigo ya nini? Ambayo hata wao wenyewe hizo kanuni na sheria wanazozisema wameshindwa hata kuzishika. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Anakuambia ili Mungu asikie maombi yako, amka saa 9 usiku, ndipo kuna malaika anapita anapokea maombi ya watu. Muulize, we saa 9 usiku huwa unaamkaga? Kumbe ndio anakoroma. Nipungie mkono kama umeanza kunielewa. Wanawatwisha watu mizigo mizito ambayo hata wao wenyewe hawawezi kuibeba, wameshindwa kabisa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja hapo leo. Najua hii ngoja nikwambie tu ikuchokoze, alafu itakusaidia baadaye kutafuta kujua zaidi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo hapo. Nikamwambia sikiliza, asilimia kubwa ya wasabato, asilimia kubwa hawaenjoy sabato. Kwao sabato ni mzigo. Yaani hata ukimuuliza hivi unaenjoy sabato, anakuambia nashika sabato kama sheria. Nikwambie, kama unashika sabato kama sheria, wewe na Myahudi hamna tofauti. Hujaanza kuenjoy the new covenant, bado unateseka. Nisikilize, hata kama ikikuchanganya utaelewa mbele ya safari. Kama siku ya sabato unakula chakula cha baridi mpaka tumbo linaumia ukisingizia sabato, you are under the law. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Niliwapa warning from day one. Mnakumbuka vizuri eh? Nikawaambia tunakwenda kujifunza vitu hapa, mtanitazama mtasema huyu naye ametokea wapi? Nikawaambia nimezaliwa kwenye hii kanisa, si kwamba eti nilikuja. Mimi nimezaliwa wapi? Hapa. Kwa hiyo nikiwaambia, nawaambia vitu ninavifahamu, naongea na ndugu zangu ninawafahamu, najua mmeteseka kwa miaka, hamja enjoy under grace, kuwa chini ya sheria, mkiteseka, mkifikiri mnaenda mbinguni kwa staili hiyo. Ninawapa pole. Mimi ninakwenda mbinguni kwa raha, nina enjoy, sina stress. Wokovu wangu ulishalipiwa tayari Kalvari. Sasa najua mtu anasema, kwa hiyo pastor unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kaa chini ya neema ufundishwe kutunza sabato na Yesu.
Haleluya. Yesu ndiye final. Moses atakuja na Elijah atakuja. Kipindi chao kimefanya nini? Anayetawala sasa hivi ni nani? Usije kuniuliza pastor, hivi nitunze sabato namna gani? Sitakupa jibu. Anayejua namna ya kutunza sabato ni Yesu. Nenda kamuulize, atakwambia. Haleluya. Haleluya. Naongea na watu walioteseka. Unakuja kanisani tumbo inanguruma siku ya sabato. Kwa nini tumbo inanguruma? Asubuhi ulikula chakula cha baridi, maana uliambiwa siku hiyo usichemshe kitu chochote. Nimesema hivi, Yesu ndiye final. Pastor Mbaga ataongea, ataondoka, sio final. Final Yesu. Siku na siku walimbishia wakajidai wanajua kushika sabato sana, wakamwambia mbona wanafunzi wako wanavunja masuke siku ya sabato? Aliwaangalia tu, yani kama vile anawaambia hivi, mnajua mnayemuuliza ndiye aliyewapa hiyo sabato mnayoringa nayo, ndio mimi. Yani kama mngekuwa na akili mngeniuliza mimi ndio niwaambie. Haleluya. Endelea kidogo, kuna kitu nataka tupate ili kitusaidie kiroho. Endelea.
Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu.
Aha. Matendo yao yote wanayatenda ili kutazamwa na watu.
Na watu.
Umewahi kuona watu ambao wanapenda muwaone ni watakatifu, wana dini nzuri, watu safi kabisa, lakini wakitoka nje ya hapo mambo wanayofanya ni tofauti kabisa. Sikia nikwambie, kama kuna dini ngumu ni dini ya kupretend. Ni ngumu. Mungu atusaidie sana.